Naam, wakati burudani zinaendelea hapo za mashabiki wa klabu wa timu ya taifa ya Tanzania, hapa nipo na kocha yeye anajiita Amunike wa Bongo ambaye tumekuwa naye katika mara kadhaa kwenye kuchambua mpira mara baada ya mchezo au kabla ya mchezo. Ni mtu ambaye tupo naye na leo pia amejitokeza tena akiwa na jezi yake ya timu ya taifa, lakini akiwa na skafu yake ya timu yake anayoshabikia, yani Simba Sports Club. Bwana Amunike, inakuwaje?
Safi, habari za leo?
Salama kabisa, kitambo kidogo tangu ligi kumalizika.
Ndiyo, tupo. Tunajiandaa kuendelea tena kushabikia timu yetu ya Simba, lakini leo tumekuja kusapoti timu yetu ya taifa.
Taifa Stars kwa mara nyingine tena walikuwa ugenini mechi iliyopita wakashinda 1-0, na leo wapo nyumbani wameshinda 2-1. Hii inakupa picha gani kwenye mashindano haya?
Picha niliyoipata ni kwamba ni nafasi ya 38 kwenye ranking za CAF akiwa anacheza na Somalia ambaye yuko nafasi ya 53. Kimsingi Somalia tunawazidi kila kitu katika soka, na kimsingi niweze kuwapongeza ndani ya mechi 11 walizocheza Somalia wameweza kupata goli 6. Mara mwisho tulikutana naye hapa mwaka 2015 tuliwapiga 4-0. Wameweza kuimprove kwenye soka na wenyewe wameanza kuwa na wachezaji ambao wanacheza ndani na nje ya Somalia, wengine wana uraia wa nje. Lakini pia Somalia ndani ya mechi 11 zilizopita wameweza kuruhusu magoli 32. Ndani ya hiyo sasa naona wanazidi kubadilika kila itwapo leo. Lakini pia niwapongeze Taifa Stars. Kocha mfumo aliokuwa nao wa 4-3-3 akiwa na Sopu mbele, imeweza kutusaidia. Wameweza kujaribu kufunga kwa ukaribu ikashindikana. Sopu akaweza kupiga mashuti ya mbali na hatimaye tuweza kupata goli. Lakini nimeona sehemu ya katikati ya uwanja kwa maana ya sehemu ya pili, Mzamiru Yassin pamoja na Sure Boy wameweza kukikita pale katikati, wameweza kuwashinda Somalia uwezo, wakawa wanapiga pasi nzuri, wanapiga mashuti, wanapiga mipira ambayo ni accuracy. Tumeweza kupata ushindi wa bao 2 na tumeweza kufuzu hatua inayofuata kukutana na Uganda. Lakini pia kwa sehemu ya tatu ya uwanja kwa maana ya wachezaji wa Taifa Stars, nimeona upungufu kidogo kwa maana mshambuliaji wa mwisho, na ambayo upungufu huo unasababishwa na kukosa mchezaji mwenye ubunifu kwa maana ya namba 10 mwenye ubora kama wa Feitoto au niseme Mzambia Chama na wengineo ambao wanaweza kucheza namba 10 vizuri. Zamani tulikuwa naye Mwinyi Kazimoto au wa Mbwana Samatta kwa sasa. Kimsingi niliona baada ya dakika 30 kipindi cha pili, Feitoto mwalimu aliweza kumpa maelekezo arudi namba 8 alafu Sure Boy apande kucheza namba 10. Lakini pia ameweza kupiga pasi nzuri alipoingia pia Faridi Musa. Ni pengo liko hapo tu kwa upande wa namba 10, mtu wa kupiga pasi mpenyezo na mipira ya ubunifu. Na ndio hicho ambacho mwalimu anakuwa pambane nacho ili kuweza kupambana na Uganda.
Kwa namna ambavyo wachezaji wamecheza ndani ya uwanja, lakini tukirudi kwa upande wa mashabiki bado mwitikio sio mkubwa sana, watu sio wengi sana. Unadhani tatizo ni nini na kitu gani ambacho natamani kifanyike ili kuwafundisha au kuwaelekeza Watanzania umuhimu wa kuisupport timu ya taifa ya Tanzania?
Wanapocheza Simba mashabiki wakuja kwa sababu ya mapenzi yao na Simba. Wanapocheza Yanga mashabiki wanakuja kwa sababu mapenzi yao ya Yanga. Inapocheza timu ya taifa TFF ndio logo yao inasimama pale. Kimantiki niseme kwamba serikali chini ya TFF inabidi wawe ndio wanahamasisha haswa. Hamasa bado ni ndogo kwa timu ya taifa kwa sababu serikali bado hawajaweka hamasa ya kutosha kwa timu ya taifa.
Kwa namna wachezaji tunaona mashabiki wengine wanakuja na jezi za Simba, wengine na jezi za Yanga. Hii unachukuaje wewe?
Ni kila mtu anavyopenda. Mradi tayari ni jezi, ni vazi la mchezo. Kwa hiyo mtu anaenda uwanjani na jezi alionao kwa wakati huo. Mwenye Yanga anavaa ya Yanga, mwenye Simba anavaa ya Simba, ambaye hana ya Taifa Stars anavaa ile yote alionayo.
Kipi kifanyike kwenye hatua inayofuata kwenye mashindano haya kwa timu ya taifa ya Tanzania?
Ni kocha kutafuta mtu ambaye anaweza kucheza namba 10 vizuri, kusaidia akina George Mpole mbele, akina Kibu Dennis mbele, akina Sopu mbele, na aweze kutafuta mchezaji ambaye anaweza kuwa na nguvu kuweza kupambana na mabeki wa Uganda, na kiungo mzuri ambaye ataweza kupambana na kina Bobosi Byaruhanga, kwa sababu akina Bobosi Byaruhanga pale Uganda wachezaji wazuri ambao wana passing nzuri, wana nguvu, wanaweza kupiga mpira mbele vizuri na kuweza kusababisha Uganda kushinda.
Shukrani sana basi.
Asante sana, nashukuru sana.